Perfect. One Mix TV.
Taarifa za siri au sisi tunasema taarifa za kiintelijensia kwamba mgombea urais huyo kwa tiketi Chadema Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu anatarajiwa kufanya matembezi pale katika soko la Mlandizi na baadaye ataenda katika matawi mbalimbali ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo kuzindua na kuongea na wanachama nje ya wakisimika bendera na wengine wakiita wananchi wakusanyike ili waweze kumpokea huyo tunayemuita Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu, mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na walipohojiwa watu wao walisema hiyo ni sehemu ya maandalizi ya kumpokea mgombea huyo ambaye nao walidai kwamba anaelekea Mlandizi Center kwenda kutembelea soko na kuongea na wananchi. Na baada ya kuongea na wananchi angetembea katika matawi mbalimbali ambapo taarifa yetu hapo hapa Mtambani, Mlandizi, Njia Panda Zanati, na baada ya hapo angekwenda kuweka bendera na kuyazindua. Sasa itakumbuka kwamba Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu amezuiliwa kufanya kampeni na kamati ya maadili ya Tume ya Uchaguzi kwa siku 7. Adhabu hiyo inatarajiwa kuisha tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo bado anatumikia adhabu yake kwa sababu tarehe 9 haijafika. Kwa hiyo kimsingi kwenda kutembelea soko la Mlandizi na kuongea na wananchi kama yeye anavyodai na wale viongozi ambao tunawashikilia pale wanavyodai, jeshi la polisi linaona ni sehemu ya mwendelezo wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba 2020, ambacho ndicho hasa kimsingi amezuiliwa kukifanya. Aidha, kitendo cha kufungua matawi ya Chama cha Demokrasia ni shughuli za kichama na kisheria. Jeshi la polisi linapaswa kupewa taarifa za shughuli hiyo saa 48 kabla ya tukio husika, chama kinachohusika kikionyesha eneo na muda na madhumuni ya kusanyiko hilo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekaidi kutoa taarifa hii kwa jeshi la polisi, na hivyo tunaona kuwa wameshindwa kufuata sheria, taratibu na kanuni, na kama kweli walikusudia kufungua matawi yao wakimtaja Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na sio mgombea, ilipaswa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, ambalo tunasema wameshindwa na hivyo wamekaidi. Jeshi la polisi linaona upo ukiukwaji mkubwa wa sheria za nchi, kanuni na taratibu. Kwa hiyo watu wote waliokamatwa wakifanya vitendo vya kushawishi uwepo mkusanyiko usio halali watahojiwa na hatimaye kufikisha jalada lao kwa mwanasheria wa serikali kwa hatua zaidi. Rai yetu ni kwamba viongozi wa vyama vya siasa wa vyama vyote, wanachama na wananchi kwa ujumla, waendelee kutii sheria za nchi. Mojawapo ya kutii sheria ni hii hapa. Umepewa maelekezo, usifanye hivi, usifanye, usete marumbano na jeshi la polisi. Naomba kuwasilisha swali.
Kamanda, umesema kwamba kuna watu umewashikilia, labda ungetuambia mpaka sasa hivi au wanachama au watu ambao unasema kwamba walikuwa wanahamasisha watu kukusanyika kwa ajili ya mapokezi ya mgombea urais kwa tiketi ya Chadema, labda ungetuambia ni watu wangapi? Swali la kwanza. Lakini swali la pili, umesema mmemzuia mgombea wa urais kwa nafasi ya kwa chama cha Chadema, lakini hujatuambia mmemzuilia wapi.
Okay.
Lakini labda swali la tatu ambalo utanisaidia, kwa mujibu wa nani ni kwamba amezuiliwa kufanya kampeni kwa siku 7, lakini yeye alikuwa anaenda kufanya shughuli za kichama, kwenda kutembelea soko, lakini na kuzindua matawi. Hizo ni shughuli za kichama, ziko nje ya kampeni. Labda ungetufafanulia kwamba kufanya hizo shughuli ni kampeni au ni shughuli za kichama?
Kwanza nianze kwamba tunawashikilia watu 9 ambao kwenye vituo vyetu vya polisi. Watu hao majina yao tunahifadhi kwa sababu za kiupelelezi.
Wewe jua kwamba tumewashikilia watu 9, viongozi wa nyadhifa mbalimbali kama taarifa yangu inavyosema, viongozi wa nyadhifa mbalimbali 9. Hata tumemzuilia wapi? Nimesema Kiluvya, ambao ni mpakani mwetu hapa, kama unaelekea wilaya ya Ubungo. Hatujamweka mahabusu, tumemsimamisha pale na tunaye pale, naye mwenyewe amesema kwamba atakaa pale, atakesha pale, na sisi tunasema kwamba asante sana kwa kukesha pale, kwa sababu tutakuwa naye, na sisi hiyo ni sehemu ya kazi yetu kukesha. Tunakesha kwenye malindo makubwa ya benki, tunakesha kwenye malindo makubwa ya madaraja, tunakesha kwenye malindo makubwa ya viwanda na waheshimiwa viongozi wa serikali, na yeye tutamlinda pale kama mgombea urais. Tuko tayari kukesha naye hata kwa siku 14. Hiyo ndio kazi yetu. Tunamhakikishia usalama wa kutosha kabisa akiwa pale.
Swala tatu hilo.
Unasema nimejibu yote.
Swala tatu kwamba yeye amekuja kufanya shughuli za kichama, sio
Taarifa yangu imejibu. Taarifa hii imejibu swali lako, ndio maana nimesema taarifa yangu imejibu. Nimesema hivi, kwenda kutembelea soko na kuongea na wananchi ni sehemu ya kampeni, kwa sababu utaongea na wananchi kwamba jamani, mimi sasa ninapita hapa, utasema wewe ni nani? Lazima utataja wewe ni nani. Utasema ni makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini mind you, sasa kama unatembea hapo makamu mwenyekiti, hatuna taarifa yako kwa masaa 48, na ulinzi wako unatakiwa uwe na sisi, na mwenyewe anatambua sisi ndio walinzi. Kwa hiyo kama hujatoa taarifa kwetu ya ulinzi wa kukulinda wewe makamu mwenyekiti wa Chadema kwamba unatembelea soko na kuzindua matawi, atakulinda nani sasa? Swali lingine.
Kwa maana hiyo kamanda, labda pengine sasa baada ya kuwa wao kama na yeye uzuri mwana Tundu Lissu ni mwanasheria, baada ya hayo kuwa mmemuelewesha Tundu Lissu, wakileta barua ambayo inaweza ikafika kwa hayo masaa 24, ataruhusiwa kuendelea kwenda kuzindua?
Barua hatuna na tutarajia kama watu Barua hatuna na tutarajia kama italetwa, kwa sababu yeye hataki.
Ikitegemea wakaleta.
Sisi tutaipokea na sisi tutamjibu kwa wakati wetu akileta, lakini kwa vile hatuna, tunahofia usalama wake.